Katoliki Moshi. Mambo ya ajabu, watu wameingia kanisani, sio mapadri, wamekuwa mapadri, wameingia huku hata wana utume, sasa wanatumwa yani kwenye maeneo yote ya ulimwengu. Tumshangilie Mungu kwa maajabu yao. Sasa tunawatuma mara moja, wasije wakasahau kwamba wamepata upadri kwa ajili ya utume. Mara moja waende kwenye utume. Na wakati huu wa kuwapongeza pongeza, mpunguze vyakula, hasa vyakula ya mafuta, wasije wakale mno wakashindwa kwenda kwenye utume. Tunapenda kumpongeza na kumtuma Padre Sylvester Nicolaus asifiwe katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Mtimho. Tunampongeza na kumtuma Padre Erasmi Benedikti Riziki tunamtuma katika parokia ya Mtakatifu Agnes Mweka. Tunamtuma Padre Robert Titus Nduma katika parokia Teule Ngoyoni kama msaidizi wa Baba Paroko. Tunamtuma Padre Onesmo Nestori Mzee katika parokia Bikira Maria Mama wa Matumaini Loerere. Tunamtuma Padre Victor Emmanuel Zawadi katika parokia ya Mtakatifu Brigita wa Sweden. Shimbi Rombo. Tunamtuma Padre Joseph Corneli Zawadi kwenda katika seminari yetu ndogo St. James kwa ajili ya kuwa mlezi na mwalimu wa seminari, lakini pia kusaidia katika parokia Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Uomboni siku za weekend. Usikaekae. Hapa kuna maneno. Tunamtuma Padre Arnold Protas Bahati kuwa misionari wetu katika jimbo la Bunda. Hapa jimboni kwetu tumeombwa sana na mapadri na maaskofu mbalimbali hapa Tanzania na wa Ujerumani na wa Uingereza na wa Amerika na wa Italia. Sasa Baba Askofu Masondole, askofu wa jimbo la Bunda, amepeleka barua hapa kwa muda mrefu na amenisumbua sana. Sasa mapadi hapo hawatoshi. Unajua ni parokia nyingi sana zina padi moja moja tu, na kwa kweli wananiambia sasa Baba Askofu, tumebaki tutabaki hivi mpaka lini? Sasa tumeona kwa sababu ya usumbufu huo mtakatifu lakini wa kimisionari, na sisi tutoe zawadi ili tuzidi kuongezewa.
Unatufanya tukue zaidi, tuongezee zaidi. Hata kama ni maskini, tukiwa misionari tunaongezewa na Mungu fadhili za ajabu. Kwa hiyo kijana huyu baada ya mazungumzo amekubali yeye mwenyewe kwamba anataka kuwa misionari wetu Bunda. Tunamtuma Padre Arnoldi Laurent Furaha katika parokia Mtakatifu Ana Kirima. Kuna mwingine tena, tumetoa sadaka ya wawili, tuangalie Mungu atakavyotuongezea. Baba Askofu Pisa Wolfgang ambaye pia ni rais wa maaskofu, ni wa jimbo la Lindi, anasema kule Lindi kuna ukame wa ajabu wa mapadri, amenisumbua sana. Sasa tumeongea na huyu anaitwa Richard Donasiani Barnus, amesema anakwenda Lindi kama misionari wetu. Tunampeleka Padre Honest John Ombeni katika shule yetu Mtakatifu Ignatius wa Loyola Marango kama chaplain wa vijana, lakini pia kusaidia katika parokia ya Samanga siku za weekend. Usikae huko nyumbani tu, shuleni tu, ukafanye utume pia. Tunamtuma Padre Salvatori Silvesta Fadila katika parokia ya Mtakatifu Yohani Kirua Mama. Tunamtuma Padre Boniface Cornelius Silayo katika parokia teule ya Mtakatifu Gregori Mkuu Newland. Tunamtuma Padre Agapiti Justin Maho katika parokia ya Msalaba, katika utukufu wa Msalaba Ungwe. Ni padri msaidizi, usiende huko kama paroko upate matata. Padri msaidizi. Tunamtuma Padri Johnson Abu katika seminari yetu ndogo ya Mtakatifu Yakobo Kilema kama mlezi na mwalimu, na wakati huo huo kama padri msaidizi katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Baye. Tunamtuma Padri Arkimaiko Pasco Nacho Charua katika parokia ya Kupaa Bwana Mbinguni Kimashuku, lakini pia kama chief secretary wa Diocesan Synod ya Moshi. Basi tuwaombee wanakwenda kwenye utume mara ya kwanza, na tuwasindikize kwa sala, na wale kuja kwenye maparokia yenu muwapokee, mwanze kuwalea taratibu taratibu ili waweze kuingia kwenye utume ipasavyo. Asanteni sana.
Tuwashangilie tena kwa furaha kupokea utume. Jambo la tatu ni zawadi.